Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kusikiliza sauti hii, ni ya mtu aliaye nyikani. Moja kwa moja nimekuja ili kukwambia na kukujuza pale ambapo ulipindishiwa usipate kuijua kweli, upate kuijua kweli na hiyo kweli ipate kukuweka huru. Je, watambua ya kwamba Babeli mkuu na mama wa makahaba na makufuru ya nchi anayezungumziwa ama machukizo ya nchi ni nani? Hivyo moja kwa moja siku ya leo Roho Mtakatifu ataka kujua, upate kujua neno hili, ama ataka ujue kwa undani Babeli huyu ni nani, ili upate kuijua kweli na hiyo kweli ikuweke huru na upate kujua katika fahamu zako anayozungumzwa ni nani. Hivyo kichwa cha somo kinasimamia ujumbe unaosema hivi: tujifunze kwa undani zaidi Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ni nani anayeongelewa ama ni nani anayezungumzwa? Ndipo nilipotaka zaidi nipate kujifunza kupitia Roho Mtakatifu, kwa maana yeye ndiye anayetuongoza kwa kila jambo. Na ndipo aliponijuza kwamba Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi anayeongelewa ni kanisa. Narudia tena, Babeli mkuu na machukizo ya nchi anaongelewa ni kanisa. Na kwa nini aitwa Babeli mkuu? Hamna kanisa lolote lisilokuwa na kiongozi mkuu wa kanisa. Hivyo kiongozi mkuu wa kanisa amepewa wajibu wa kumtumikia Mungu kwa kupitia watu wake aliyowaweka chini yake. Hivyo kwa nini kichwa cha somo kinazungumzia Babeli mkuu? Maanake kinaongelezea Babeli mkuu, mama wa makahaba. Moja kwa moja kinamuongelea mwanamke ambaye anasimama kama kanisa. Kwa hiyo huyu Babeli mkuu ndiyo kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo huyu anasimama kama mama kanisa. Ndio maana nilitoka kufundisha siku za nyuma kwamba Bwana akasema yeye ndiyo bibi harusi. Yeye ni bwana harusi, samahani, yeye ni bwana harusi na sisi ni mabibi harusi. Siku zote bibi harusi anasimama kama mwanamke ama mke, na Kristo ndiyo mume. Hivyo kanisa leo ni mwanamke na Kristo, na kichwa cha Kristo ndiyo mume Kristo. Hivyo moja kwa moja kinachozungumzwa hapa, mwanamke ambaye anasimama kama kanisa, anayemwakilisha Kristo kama mume ambaye ndio kichwa cha kanisa. Hivi ni kwa mfano wa mwili. Huu ni mfano wa mwili, maana pasipo mifano alikuwa asemi. Kwa mfano, mwanamke asiyetulia na mume mmoja, huyo huitwa kahaba. Na kwa kawaida wanaoitwa makahaba huwa ni wanawake wanaojiuza, ama kwa namna nyingine wasiotulia na mume mmoja. Kwa nini? Ndipo Bwana akasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa namna nyingine ni kama aseme mimi ni mume mwenye wivu. Kwa nini anasema yeye ni mume mwenye wivu? Anapokuwa amempa mchungaji dhamana ya kuongoza kundi lake, moja kwa moja Mungu anataka amtumikie yeye peke yake. Anapojikuta amejiunga na vikundi vingine, iwe vya ujasiriamali, iwe vya kisiasa, iwe vya kibiashara, moja kwa moja Mungu wakati huo anaona kwamba huyu hajatulia na mimi. Na kama mwanamke asiyetulia na mume mmoja huitwa kahaba. Ndio maana uthibitisho wa kibiblia unaniambia Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ni kanisa ambalo Halitulii katika kufanya kazi ya Mungu iliyomleta hapa duniani. Anajiunga na vikundi vingine, anatumika katika sehemu nyingine. Anapotumika hatofautishwi na mwanamke asiyetumika na mme wake peke yake, huku akiwa anajiuza kwa wanaume mwingine. Na ndipo nikamuoji Bwana kupitia Roho wake Mtakatifu, je, kwa mfano wa mwanamke ambaye anajiuza anaitwa nani? Akanambia mwanamke anayejiuza asiyetulia na mume wake, huyo huitwa kahaba. Akasema kadhalika kanisa nalo leo limejiuza linapotumika kwa mambo mengine ya kibiashara, ya kijasiriamali, ya kisiasa, moja kwa moja inakuwa amejiuza. Na kwa mfano wa kibiblia utamuona Esau na Yakobo. Esau akawa ameuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula cha siku moja. Na leo tunaona wanawake wanaojiuza wanajiuza kwa lengo la kupata fedha ambao ndio wapate mkate, wapate chakula. Hivyo leo tunaona namna gani kanisa nalo linatumika katika upande mwingine wa kibiashara, wa kijasiriamali, wa kisiasa. Inapotumika kwa namna hiyo, moja kwa moja wanaacha kumtumikia Mungu na kule wanakuwa wamefuata mkate. Na huku maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa nini msumbukie mle nini, mnywe nini? Kwa maana tazama ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, na wala hawana ghala yote ya kuhifadhi. Lakini je, Baba hawalishi? Na je, si ninyi zaidi ambao mnamtumikia Mungu ajua ya kwamba yapasa mle? Hivyo moja kwa moja tunapojikuta tunajikita, wachungaji wanapojikuta wanajikita kwenye mambo ya ujasiriamali, ya kibiashara, wanaacha kumtumikia Mungu. Huko ndiko wanapoitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo. Anakuwa machukizo mbele za Mungu na mbele za nchi. Kwa hiyo anapokuwa kwamba ni machukizo, hajatulia na Kristo, hajatulia katika kutumika katika kazi ya Mungu, anakuwa anatumikia vingi. Kama mwanamke asiyetulia na mume mmoja huitwa kahaba. Na hapa ndipo tunapopata uthibitisho kwa nini anaitwa Babeli mkuu. Tumesema anaitwa Babeli mkuu kwa maana anakuwa ni kiongozi mkuu anayeongoza kanisa, anayefundisha kanisa. Na anapokuwa anafundisha kanisa, hatakiwi kutumika katika upande mwingine, hatakiwi kutumika katika mambo ya siasa, hatakiwi kutumika katika mambo ya ujasiriamali, hatakiwi kutumika katika mambo ya kibiashara, hatakiwi kutumika katika upande mwingine. Anapotumika kule ni kama mwanamke asiyetumika na mume wake mwenyewe, anatumika na wanaume, kila mwanaume. Hapo Mungu anaona huyu hajatulia, hajatulia na mimi. Kwa hiyo pale unapotulia, hapo unaitwa mke wa Kristo. Pale mwanamke anapotulia na mume mmoja, hapo anaitwa mke wa mtu. Kwa hiyo asipotulia na mume mmoja anaitwa kahaba. Hivyo leo tunaona namna gani kanisa ambavyo leo halitumiki katika swala zima la kumtumikia Mungu peke yake kama mume, linatumikia mambo ya kidunia, linatumikia michezo ya kidunia, inatumikia movie za kidunia. Inapoangalia, unapovifanya, unapojishughulisha na kazi hizo za kibiashara, za kijasiriamali, za kisiasa, huko ni kumtumikia, huko ni kutumikia mabwana wengine, na huku unamwacha Bwana Mungu aliyekuumba na yeye aliyekupa dhamana ya kuongoza kundi lake. Hivyo tunaona kwa nini anaitwa Babeli mkuu, tayari tumeshasema. Na huku anakuwa hajatulia, lakini amepewa dhamana ya kumtumikia Mungu peke yake. Anapoingia kwenye vikundi vingine na kutumika, huyo anaitwa kahaba. Na tuone uthibitisho kanisa ni mke na mume ni mwanakondoo. Hebu tuone uthibitisho kanisa ni mke na mume ni mwanakondoo Yesu Kristo. Katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 9 inatuambiaje? Akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke Hapa kanisa ndo linatakiwa lionyeshwe, kanisa ndo linasimama kama mke hapa duniani. Anasema tazama, njoo nitakuonyesha, njoo huku nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Hivyo sisi tunajiandaa kama mabibi harusi, tunafua mavazi yetu ili bwana harusi Yesu Kristo anapokuja kama mume atukute sisi mabibi harusi tuko tayari. Lakini leo anawakuta mabibi harusi kanisa hawako tayari kumtumikia, wanatumikia miungu, wanatumikia mizimu, wanatumikia sanamu, wanatumikia mambo ya kidunia, anasa za kidunia, picha za kidunia, siasa za kidunia, wanatumikia mambo ya kidunia, wamemwacha Mungu. Hivyo ndivyo tunapata uthibitisho kwa utafsiri ya ndani, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi anayeongelewa ni kanisa, ni mchungaji, kiongozi aliyepewa dhamana ya kusimamia kundi, anapojikuta ameacha wajibu wake huku na anaweza akawa anatumika huku akisema bado natumika katika upande wa Mungu na natumika upande huu. Ni kama mwanamke asiyetumika na mume wake peke yake, anatumika huku na anatumika na huku. Kwa namna nyingine anaitwa kahaba. Na hapa tuone huyu mke kanisa, machukizo mengine anayoyafanya mpaka hivi sasa ni yapi? Katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari ule wa 6, 17 mstari wa 6 inasemaje? Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Hapa ukiona mpaka maandiko yanathibitisha kwamba na huyu mwanamke kanisa amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Maanake wale wanaoenda kumshuhudia, wale wanaoenda kusema juu ya machukizo yake, mara nyingine hutaka kuwaua, mara nyingine hutaka kuwafisha. Kufisha ni kuua. Ndio maana tunaona anasema nikamuona yule mwanamke kanisa amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Maanake wanaoshuhudia ukuu wa Kristo, wanaoshuhudia mazuri ya Kristo. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Maanake huwezi kuamini kwamba ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo machukizo ni kwamba amelewa damu ya watakatifu wa Mungu, amelewa damu ya watumishi wa, amelewa damu ya watakatifu, wale wanaoishi maisha matakatifu. Hapendi awaone wakiishi maisha matakatifu, anapenda naye awaone wanatumika upande mwingine ili wajikute hawaitwi watakatifu. Kwa anapowaona anaamua kuwaua. Ndio maana utasoma maandiko utaona kwamba na wapo waliouawa katika madhabahu, wale waliokuwa wanashuhudia wanachinjwa kwa misumeno, wanauawa kwa sababu ya ushuhuda, kwa sababu ya kutoa jumbe. Hata hapa ninapotoa ujumbe huu, wako ambao watachukizwa kutafuta kutaka kuniua, wako ambao watatafuta kutafuta namna gani wanimeze. Lakini tunapata kujua ya kwamba kila shindanaye na Bwana atapondwa, kila shindanaye na Bwana ataangamizwa. Ndio hapa tunaenda kuona machukizo mengine ya huyu kanisa ambaye ni mwanamke. Leo amebadilishwa jina, anaitwa Babeli Mkuu, mama makahaba, kwa sababu amtumikii Mungu peke yake, anatumikia vingine. Ndio maana nimekuambia mwanamke anayejiuza moja kwa moja anajiuza kutafuta mkate, na Esau akajiuza kwa Yakobo kwa sababu ya mkate wa siku moja. Na leo tunaona namna kanisa nalo linajiuza, na linapokuwa linajiuza moja kwa moja, ni nani, ni mwanaume gani anayemuona mke wake akitembea na wanaume wengine akawa naye? Ndipo yule mwanaume anachukua jukumu la kumwacha. Ndio maana kanisa leo, huyu kanisa ambaye ni Babeli Mkuu, kiongozi mkuu wa kanisa ambaye amejikuta amejikita kwenye mambo ya ujasiriamali, mambo ya kibiashara, mambo ya kisiasa, ameachwa kwa maana anapewa talaka, na uthibitisho kwamba hata Kristo huacha kama kumpa mtu talaka. Wakati huo, kabla sijamaliza kueleza machukizo yake, hebu tuone uthibitisho kwamba anapokuwa amejiunga katika vikundi vingine, Mungu humwacha, ama mume Kristo humwacha. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 50 mstari wa kwanza, Bwana asema hivi: iko wapi hati ya talaka ya mama yenu Ambao kwa hiyo naliachana naye. Hapa anaona kwamba ni iko wapi ile hati, awaonyeshe kwamba nimeachana naye. Iko wapi ile hati ya talaka ambao kwa hiyo naliachana naye. Ina maana anasema mama yenu, anaongelea mama yenu, mama kanisa, mchungaji, kiongozi. Maana anasema Babeli mkuu, kiongozi anayetenda maovu, aliyechukiza kwa uchafu. Ina maana hapa tunapoona anasema Babeli mkuu, watu wanajua kwamba kuzini mpaka ulale na mwanamke, lakini unapoamua kujiunga na vitu vingine, ule unaitwa uzinifu. Ndio maana anasema ukifanya hivyo, ukijiunga kwenye ujasiri ni uzinifu, ukijiunga kwenye biashara ni uzinifu, ukijiunga kwenye mambo ya siasa ukamwacha Mungu ni uzinifu. Ndio maana anasema naliachana naye, au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Kwamba Mungu anasema yeye amewauza. Anasema mmejiuza wenyewe kwa sababu ya uovu wenu. Tena mama yenu ameachwa kwa sababu pia ya makosa yenu. Kwa tunaona kanisa naye ameachwa. Mungu ameacha kanisa kwa sababu ya maovu. Kwa anasema mimi nimewauza kwa nani? Maovu yanakufanya uuzwe. Uuzwe, uhamishwe, ujikute uko katika kitengo kingine, unatumika na sio kumtumikia Mungu. Ndio maana tunaona machukizo ya huyu kanisa mengine ambayo yameyafanya ni katika hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 2. Inasemaje? Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Watu wakiona maandiko yanasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, wanafikiri mpaka walale naye. Haiongelewi kulala naye, kuwa pamoja nao, kufanya kazi moja pamoja na hao wafalme wa nchi. Ukifanya kazi pamoja nao, huo unaitwa uzinifu. Unapokuwa karibu nao ni kama mwanamke anapokuwa karibu na mwanaume mwingine, moja kwa moja watu wakimuona wanasema yule atakuwa anazini. Kwa hiyo hapa tunaona anasema ambao wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa anapokuwa pamoja nao, ina maana nao wanalewa yale ambayo anayafanya, nao wanajikuta wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa maana anakuwa hatumiki kwa Mungu tena, anatumikia vitu vingine. Kwa hiyo Mungu anapoamua kuipiga dunia, yuko mama kanisa amefanya ukahaba, amezini, ameungana na wafalme wa nchi, anafanya kazi na wafalme wa nchi na viongozi wa nchi ama wa siasa, na anapotenda hayo ndipo tunaona ndio unaitwa uasherati, au ndipo tunaona kwamba anaitwa mama wa makahaba aliyefanya machukizo kwa kumwacha Mungu na kujikuta anatumika katika upande wa pili. Tuone tena uthibitisho wa kimaandiko kwamba Babeli mkuu amefanya machukizo ambaye ni kanisa. Tuone machukizo mengine yanapatikana katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 24. Inatuambiaje? Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Kumbe ndani yake, maanake anatumia kitu kuwaua hata manabii. Manabii ni watu waonaji, wanapoona wanaenda kumwambia yale anayowafanya. Wanapoenda kumwambia huyu mama kanisa, ama mtu ametumwa katika nyumba ya Mungu kusema, moja kwa moja wanatafuta namna gani ya kumuua. Kwa hiyo machukizo mengine yaliyoonekana ndani yake huyu Babeli mkuu na machukizo ya nchi ni damu ya manabii na damu ya watakatifu waliokuwa wameuawa. Na ndivyo ambavyo anatafuta namna gani ya kuua wanaosema kweli. Anatafuta namna kuwafisha, kuwamaliza manabii hawa ili wasiseme kwamba amefanya machukizo. Kwa hiyo ndani yake imeonekana damu. Hauwezi kujua ameua wangapi mpaka hivi sasa, ambao Mungu anawatuma kusema naye ama kusema na wewe ambaye unasikiliza sauti hii. Ni mara ngapi umewaua? Na unaweza usiwaue kwa kutumia upanga ama kisu, lakini ukataka kuua kwa maneno, kutoa maneno ya uovu.
Ili uwaue kiroho, wasitende kazi, wasitoe ushuhuda, wasitoe ujumbe wa Mungu. Na tutaona katika uthibitisho wa kimaandiko, baada ya kuona machukizo, tunaona hao walioungana naye huyu mwanamke kama kanisa wanashauriana nini hivi sasa. Huyu ambaye ameungana na wananchi, ameungana na wafalme wa nchi. Tuone mashauri yao wanaoyafanya sasa hivi juu ya kanisa, mashauri wanaoyafanya juu ya Mungu na hao watoao ushuhuda. Tuone wanachowaza kufanya sasa. Tuone mashauri ya huyu Babeli aliyeungana na wafalme wa nchi, mashauri anayoyafanya sasa hivi kuyafanya juu ya kanisa. Katika kitabu cha Ufunuo 17:13 mpaka ule mstari wa 14, tuone mashauri wanaoyafanya. Hao watafanya vita na mwanakondoo. Mashauri yao wafanye vita na mwanakondoo. Maanake wanapofanya vita na wajumbe wa Mungu, hawafanyi vita na wajumbe wa Mungu. Wanafanya vita na mwanakondoo aliyowatuma wajumbe hao wafikishe, kama ninayefikisha ujumbe hapa. Hao watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda. Maana mwanakondoo Yesu Kristo amepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo uliye na ujumbe wa Kristo, usiache kutoa ujumbe, kwa maana mwanakondoo atakushindia. Kwa maana usemi yaliyo ya kwako, unatoa ujumbe uliopewa na mwanakondoo, unapewa ujumbe uliopewa na Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema hao watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Hivyo tunaona watafanya vita, wataona sasa, ngoja tufanye vita. Wataungana na wafalme wa nchi kufanya vita na mwanakondoo, kufanya vita na kanisa, kufanya vita na wajumbe wanaosema kweli juu ya taifa, juu ya wafalme wa nchi na juu ya viongozi wa nchi wa kidini. Watafanya nao vita, na haya ndio wanaoyapanga kuyafanya hivi sasa. Na huu ndio unabii kwamba utayaona hayo katika kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 10 mpaka 18. Tuone tena mashauri wanaoyafanya. Ufunuo 17 mstari wa 17 mpaka 18. Maana Mungu ametia moyoni mwao kufanya shauri lake. Hivyo Mungu ametia moyoni mwao, Mungu ametia moyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja, na watampa ule mnyama ufalme wao hata maneno ya Mungu yatimizwe. Watafikia hatua watampa kitu, kazi ya kufanya katika ufalme huo wa ufalme wa dunia. Watatumia nafasi, watafanya hapo wanapokuwa wanampa nafasi iwe za kiserikali na kufanya shauri moja, wataamua wampe ili maneno ya Mungu yatimizwe. Kwa wanapompa kitengo cha kufanya katika nchi, hapo ni maneno ya Mungu yatimizwe. Na hapa mstari wa 18 unasemaje? Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Hivyo ni mji mkubwa ambao una wafalme wa nchi. Kondo tunapata uthibitisho kwamba huyu mwanamke yuko juu ya, yuko huyu mwanamke kanisa uliyemuona ambaye leo anaitwa Babeli Mkuu ni ule mji mkuu ambaye wenye ufalme wa wafalme wa nchi hii, wa nchi ambao sio wafalme wa nchi ya ufalme wa mbinguni, ni wafalme wa nchi ya dunia hii, ndio yuko pamoja nao. Na wakati tunapoenda kuhitimisha, tunaona atafanya vita na mwanakondoo kwa kuungana na wafalme wa nchi. Na uthibitisho ni huu ambao nimesema, na yule mwanamke uliyemuona ni ule mji mkuu. Kwa hiyo atakuwa anafanya vita, ataungana na wafalme wa nchi kufanya vita na mwanakondoo. Na hapa tunaona pia uthibitisho wakati nahitimisha kwenye Zaburi 2:2. Zaburi, kitabu cha sheria ya ufalme cha Zaburi 2:2. Zaburi 2:2 inatuambiaje? Zaburi 2:2 inasema hivi: wafalme wa dunia wajipanga Na wakuu wafanya shauri pamoja. Ina maana wanafanya mashauri na huyu mkuu wa Babeli ambaye ni kanisa. Anasema na wafalme wa dunia wajipanga, na wakuu wa kanisa wafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Kwa wanafanya mashauri, namna gani tuwafanye, namna gani tuwaangamize, namna gani tuwaue. Lakini Bwana anasema hivi, mwanakondoo atashinda, maana amepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo wewe uliyepewa dhamana ya kusema na kuzungumza juu ya wafalme, juu ya viongozi wa taasisi ya kidini yoyote ambayo imejikita na mambo mengine isiyosimama katika ufalme wa Mungu, ya kupaza usipaze sauti, uyaseme haya hata wanapokuwa wanashindana, washindani na wewe, wanashindana na mwanakondoo, na mwanakondoo amepewa kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu akubariki sana wewe uliyetega sikio kusikiliza sauti hii, na wewe uliyetega sikio lako kusikiliza ujumbe huu. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen.